Nimepokea. Lakini kulikuwa na tukio la kumtegemeza mchungaji. Nikawa nimetoa shilingi 50,000. Ikabaki shilingi ngapi? 30,000. Tunatoka ibadani, ananipigia mtu analia, anasema ana changamoto. Roho Mtakatifu ananiambia mtumie shilingi 20,000. Nikachukua 20,000 nikatuma. Ikabaki shilingi ngapi? 10,000. Yesu asifiwe. Hapo hiyo hujui mwezi unaokuja utaishi kwa namna gani, utakula nini. Na nakumbuka kama sijasahau vizuri, kwa kipindi hicho nilikuwa kipindi ambacho nadaiwa kodi. Natoa shilingi ngapi? Baki 10,000. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nikanunua mkate na sukari ili nikimbize kimbize. Hiyo sukari ilikuwa nusu 2,000 kilo. Mkate 1,000. Nikabaki na shilingi 7,000. Lakini baada ya kufanya vile ndio ilikuwa chanzo cha kuinuka. Kwa hiyo Mungu anapokuambia utoe, kuna wakati anaangalia, je, hali yako ya kiroho ikoje? Ibrahim katika mambo yote, ni kweli alikuwa baba wa imani, ni kweli alikuwa anamwamini Mungu, lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta kwa Ibrahim. Alikuwa anaangalia hali ya kiroho ya Ibrahim ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mkigeje lako mwambie, je, hali yako ya kiroho ikoje? Kwa kuna watu wezekana hapa mahali hapa baada ya kutangazwa Mungu alisema nao, lakini wakaona siwezi nikatoa. Lakini Mungu akasema nao, fanya hivi kwa ajili ya madhabahu, fanya hivi kwa ajili ya Mungu. Kasema nao kwa muda mrefu, wakasema hapana, siwezi nikafanya. Mungu anakuangalia tu hivi, kumbe status yako ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana status yake ya kiroho. Haleluya. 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 Hebu simama mahali pale ulipo.